Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa. Mwaka ujao mtaala mpya wa elimu utakuwa umeanza kutumika kote humu nchini Kenya. Ni tangazo ambalo limetolewa na waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i katika mkutano na walimu wakuu wa shule za msingi uliofanywa katika taasisi ya kubuni mtaala nchini, yani KICD.
This one?
Shule 10 katika kila kaunti zimechaguliwa kwa majaribio ya mtaala mpya wa elimu kuanzia mwezi Mei mwaka huu wa 2017. Waziri wa elimu Fred Matiang'i amesema kwamba jaribio hilo katika jumla shule 470 kote nchini ni hatua za kuhakikisha ufanisi wa mtaala huo ambao unachukua mahala pa mtaala wa sasa wa mfumo wa elimu 844, mfumo ulioanzishwa humu nchini mwaka wa 1985.
The schools have been selected scientifically. Your schools, where you come from, have been selected scientifically to ensure that we have a straightforward balance between public and private schools, between rural and urban schools.
The feedback that you get will help us make it better. And again, you will agree with me that this is the very first time in this country that we are conducting a curriculum pilot.
Matiang'i alifanya kongamano na walimu wakuu wa shule za msingi kuwahamasisha kuhusiana na mpango huo. Mwaka ujao, Wizara ya Elimu itaanzisha mtaala wa mafunzo ya walimu, mtaala utakaoegemea sana upande wa teknolojia.
A number of the teachers that we are going to train have already gone through the digital literacy program training. We are the ones who developed the guidelines and the training manual as KICD for the digital literacy program. So we are only making it better.
Majaribio ya mtaala huo yataanza kwa wanafunzi wa chekechea kwa muda wa miaka 2 na shule za msingi kati ya darasa la kwanza na darasa la tatu.
It will be only in lower primary because that is how it is done. And then we'll start moving slowly by progressively as we move to other classes.
I would like as much as possible